Mi manzee, katika career yangu ya mpira bana, nilianza nikiwa hapa.
Aha.
Umeona?
Mhm.
Nilianza nikiwa juu.
Mhm.
Na katika life yangu, mimi na dream zangu, hakuna mtu ambaye utaka kuja chini.
Mhm. Mhm. Mhm.
But ni situation inaweza kuregesha chini.
Okay.
Umeona?
Aha.
Situation kama hiyo ukirudi hapa chini, inafaa ukuwe strong.
Aha. Aha.
Mungu naye pia umuombe na uzidi kutia bidii.
Okay. Aha.
Juu pale juu unarudi tu.
Aha. Oi, mambo vipi sasa, inakuwaje? Karibu kwenye TikiTaka Show maskani ambapo tunakuletea story kali na wanaspoti ambao unawakubali, ambao walikuweko kwenye game wakafanya vizuri, ambao wako kwenye game wanafanya vizuri na ambao pia watakuwa kesho kwenye game na pia tuna hope kwamba watafanya vizuri. Naitwa Mike Mzee kama kawa, na leo nimechill mitaa fulani hivi na mida fulani hivi unaweza ona, na nimechill na huyu mtu wangu hapa hivi. Ni mmoja wa midfield ambao ni wazuri pia wanaijua hii kitu, wamesafiri juu ya hii mpira na tutakuwa tunaweza kumsikiza tushare experience yeye amekuaje, amesafiri wapi. Lakini kwanza itabidi ujiintroduce Mswahili.
Mi naitwa John Otieno Owira aka Koko. Mi ni mchezaji wa Bidco FC.
Mbona unajiita, kuna ile jina ingine nilikuwa napenda kusikia kuita Koko Master.
Gani hiyo? Koko Master ilikuja kulingana na uchezaji.
Aha.
Kuna mtu maybe anaweza kukuona vile unavyocheza, akakutambua, akakupa jina.
Mhm. Okay.
Umeona? Na jina kama hiyo ukipewa, lazima ufanye vitu vizuri, usifanye vitu vibaya.
Mhm.
Huwezi itwa master alafu wewe ni mbaya, na hivyo ndio iko.
Koko, hii safari imeanzia wapi?
Okay, hii safari nilianzia Kisumu.
Aha.
Kisumu,
Wewe umelelewa Kisumu?
nimezaliwa Kisumu lakini nimelelewa Coast.
Aha. Aha.
So kuja kumove Coast, nikaendeleza kipaji kidogo kidogo, nadhani miaka 9, 10 kama sijakosea.
Okay. Coast ulienda ukiwa una umri gani? Aha.
So kucheza cheza, kaja nikajoin academy hapo ya Ricardo, ilikuwa inaitwa Malindi United kidogo, Malindi United.
Aha. Aha. Inaitwaje? Aha.
Okay.
Aha.
Nikakaa hapo kwa muda kidogo kwa sababu nilikuwa nasoma pia at the same time.
Aha.
So kuja kumaliza pia hapo kwa academy kidogo nishakuwa mtu mzima, miaka 18, 19.
Aha. Aha.
Nikaja nikajoin Bandari FC.
Kwa Bandari ulijoin ukiwa na miaka 18.
Bandari 18.
Aha, aha.
Kaka Bandari hapo for one year ndo kaja nikakutana na mchezaji mashuhuri Robert Mambo, legend mwenyewe.
Legend. Captain.
Ya, alikuja akanipata hapo, amekuja.
Oh, alikuja ukiwa Bandari?
Ya, alikuja nikiwa Bandari.
Aha.
Umeona?
Aha.
Amekuja shughuli zake tu moja mbili tatu, akaniona na tuka link up kidogo na akapenda vile mimi nacheza na ndio akanifix hadi mimi akanisafirisha kunitoa Bandari.
Aha.
Bandari nilikaa mwaka mmoja, akanipeleka Ulaya.
Aha. Aha.
Ulaya nilienda 2015 katika timu inaitwa Dalhem IF.
Aha. Hiyo iko Sweden.
Iko Sweden, iko south of Sweden huko, Dalhem IF.
Aha.
Kakaa hapo.
Kidogo kidogo Koko. Unasema kwa hivyo kumaanisha mambo yalikuja ni mlikuwa mnajuana before ama wewe tu ndio ulikuwa unamjua amechezea national team na ilikuwaje? Yani alikuja kukuona tu akipita pita ama ilikuwaje?
Okay. Kitu ilikuwa ni hivi, tulikuwa na friendly.
Aha.
Nakumbuka hiyo siku ilikuwa kitu kama saa 9 jioni.
Aha.
So Mambo amekuja na familia yake hapo.
Mhm.
Na mimi niko uwanjani, mimi sijui.
Mhm.
Mi katika harakati zangu nafanya shughuli ya watu na venye ile kitu napenda kwa roho yangu.
Mhm. Mhm.
Tumemaliza game, naenda zangu changing room nakutana na Mambo.
Mhm. Mhm.
Mambo namsikiaga tu kwa TV kama vile naweza ona wachezaji wengine.
Aha. Aha, aha. Aha.
So ndo tukajuana hapo, akanieleza, akaniuliza pale natoka, akaniambia kama inawezekana tungependa tujuane zaidi, yani at least anijue.
Mhm. Okay. Aha.
Tukabadilisha namba na ndio hapo ndo urafiki wetu ulianza.
Aha. Okay, okay, okay.
So baada ya hapo tukawa tunaongea moja mbili tatu, namueleza progress zangu na ndio akanitafutia nafasi hadi nikaenda Ulaya.
Mhm. Mhm. Okay, okay. Oh, so Ulaya yeye ndiye alipiga michongo yote nini mpaka wewe kuenda.
Kila kitu, kila kitu, kila kitu ni yeye, hakuna mtu mwingine, yeye.
Aha. Na kulikuwaje huko?
Okay, kitu yenye kuwa ni hivi, niliingia Ulaya Nika join hiyo team vizuri, ilikuwa Division 3.
Eh. Aha.
So katika harakati ya kusettle, kunini, kucheza hizi vitu zote, nilikaa like 2 years nadhani, 2 years.
Aha. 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 Aha.
So hiyo club yangu kidogo ilikuja ikafa sponsorship.
Aha. Okay. Aha.
Ilikuwa kufa sponsorship na visa yangu pia imeisha.
Aha.
At the same time ikiisha, sponsor mwenye alikuwa anatusponsor na ananisimamia mimi kwa kila kitu.
Okay. Aha. Aha. Okay.
So alivyojiondoa, timu nayo pia ikasambaratika.
Kwa team. Okay.
Yeah. So ilivyosambaratika, tukajaribu kutafuta timu moja mbili tatu huko naweza enda, but time ilikuwa hakuna, sababu ni lazima nirudi mtaa.
Oh. Aha. Ah. Ah.
Visa imefanya nini?
Okay. Oh, ime expire.
Yeah.
Oh, so venye ulirudi ndio hukurudi huko tena.
Yeah, sikuweza kurudi sababu ukitafuta ukiwa kule ni better.
Aha. Okay.
Lakini ukitafuta ukiwa huku ni ngumu sababu mi bado nilikuwa ni mgeni.
Okay. Okay. Na tangu hapo after kumaanisha ulitoka huko 2018?
2018 hapo.
Oh. Na sana uhusiano wako na mambo ukawaje sahii?
Mambo kila siku tunaongea, kila siku, hata place niko sahii anajua.
Okay.
Kila kitu ako anajua, hadi ananitumia message ananiambia nizidi kufanya bidii venye nilikuwa nafanya, nisiwahi choka. Yeah, kwa maisha kuna up and down, siwahi choka hata siku moja.
Ni kweli. Okay.
Yeah.
So after kurudi ikakuwaje?
So kurudi, mi pia nikasema kama siwezi rudi kule juu, kuna mahali pia naweza fanya nini?
Aha.
Naweza cheza.
Okay.
So nilivyorudi nikajoin Kisumu All Stars, ilikuwa iko ligi ya Premier.
Okay. Oh, Premier. Okay.
Kakaa hapo like pia one year kidogo kuangalia venye kuko kutoka.
Aha. Aha.
Ndo nikaja nikajoin Bidco.
Okay. Lakini kuna mahali unaruka kidogo.
Okay.
Ulikuwa kuna time nilikuwa nasikia story, sijui kama ni ukweli, lakini nilikuwa nasikia story kuna time ulikuwa ulipata hata timu ukacheza ligi ya Zanzibar.
Yeah, kweli pole pole hapo nyuma kidogo. Okay, nilienda ligi ya Zanzibar.
Ehe.
Ligi ya Zanzibar nilienda kama, sorry, nilienda kama nimetoka Sweden.
Okay.
So nilivyoenda kucheza ligi ya Zanzibar pia kidogo, siku nikuambia ni mpira kule si ati ni mbaya ama ni nini, but nilipata ofa nzuri kuja Kisumu All Stars.
Aha. Aha.
Yeah, ni watu wenye nimekuwa nao kwa academy.
Okay. Oh, ulikuwa na player wenye umekuwa nao academy Mombasa?
Yeah, nimekuwa nao kwa academy, nini Malindi I mean.
Oh, he, Malindi, eh.
So ni watu wangu na waliniambia pia tunaweza fanya nao kazi na nikakubali, na pia walinipa ofa nzuri.
Oh. Oh, ndo katoka Zanzibar.
Yeah, ndo nikatoka Zanzibar ndo nikaja Kisumu All Stars.
Okay. Hebu niambie, hiyo ndio ilikuwa mara yako ya pili kucheza Premier League, si ni ukweli? Kwa sababu ya kwanza ulikuwa uko na Bandari.
Mara yangu ya pili.
Wakati umerudi sasa, umerudi Kenya after hiyo miaka kadhaa umekuwa nje. Ligi by then ilikuwaje kwako?
Ligi ya huku na ya huku sasa.
Ya huku sasa, ya huku.
Ligi ya huku kama unavyojua iko physically, lazima mind yako bana iwe daily, yani iko strong, yani usikuwe yani mtu mlezi lezi.
Aha.
Umeelewa? Ligi ya kule na huku ni tofauti sana.
Aha.
Kule kidogo unacheza space, unaweza dribble hapa. Ukijaribu tu kupewa pasi hivi mtu ashakufikia, hakupi muda.
Aha. Aha, iko na high press.
Umeona?
Unataka kusema ligi ya Kenya wase wana press sana kushinda ligi ya nje? Aha.
Sio kuwa watu wana press sana.
Aha.
But kuna venye kule inachezwa na huku iko tofauti.
Aha. Hebu tuambie hiyo tofauti.
Tofauti yenye iko ni kuwa kule unapewa space. Naweza kupa pasi sahi hapa. Mimi nakungoja huyu nchenge.
Oh, kuna hiyo mna max huku wana max space sana.
Huko hivyo. Lakini sasa huku ni noma.
Aha. Aha. Huku ni fika.
Fika. Malizana na huyo msee, mambo mengine baadaye.
Aha. So hiyo time yako ukiwa All Stars, uliingiaje kwa hiyo system? Kwa sababu umekaa nje for that long, umemiss hiyo kind of play.
Yeah, true.
Sasa umekuja hiyo yenye unasema fika, msee anakufikia kufikia.
Haikuwa rahisi, ilibidi ni adapt.
Aha. Aha.
Ilibidi ni adapt as soon as possible sababu hii ni kitu napenda. Lazima kivovote nijitume hadi nifanye nini? Ni kama vile mtoto akizaliwa daily anakuwa.
Aha.
Umeona? Haikuwa rahisi juu nimetoka, nimeenda nje, nimepata environment tofauti, sasa nimerudi, nimepata pia niko kwa upande tofauti japokuwa ni mtaa, but kidogo nilitoka.
Aha. Oh. Eh. Eh, kweli.
Umeona?
Eh.
But niliadjust.
Okay.
Sababu hiyo time nikienda pia kwa ligi inaenda kuanza.
Okay. Oh.
Ilikuwa kama one month nadhani ligi ianze.
Yetu hapa. Okay. So ukaadapt.
Niliadapt tu yani popote sababu tulikuwa na pole kusema marehemu Omino.
Okay.
Tulikuwa naye hapo na ni mtu mwenye pia kidogo alinisaidia, yani ule ukweli, alinisaidia kunipa maadvice. Unajua yule ni mtu mzee na isitoshe experience ako nayo.
Aha. Aha, kweli.
Alichangia pakubwa sana katika upande wangu pia wa mpira.
Okay. Nini unakumbuka kubwa kwake? Umesema amekusaidia ndio kwa career yako, lakini nini yake ambaye aliweka kwa akili yako na bado inakuongoza sahihi kwenye career yako?
Kitu aliniambia hivi.
Mhm.
Aliniambia katika maisha bana, kitu unafanya
Mhm.
usiwahi kosa kuifanya.
Okay.
Maana wewe ndio unajua uzuri wake.
Okay.
Sisi wengine tunakuangalia tu.
Okay.
Kwa hivyo mtu asikwambie wewe huwezi fanya hivi.
Okay.
Ukiona hivi unafanya ni sawa, enda hivyo.
Aha.
Na pia alinifundisha jinsi ya kuheshimu watu sana.
Okay. Aha.
Aliniambia njia nzuri kama mchezaji lazima uheshimu.
Mhm.
Unaweza niona mimi ni mzee ukanidharau, lakini mimi maneno yangu ndo yatakusaidia mbele, wewe ni kijana.
Eh. Aha.
Hiyo ndo kitu nililearn kwake.
Ah. Okay. Na sahii hayuko, Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi.
Kabisa kabisa.
Na sahii kwa career yako zile vitu alikuwa anakuambia unazi experience sahii?
Vizuri sana.
Aha.
Vizuri sana naziona. Yeah, sababu ever since to have conversation na yeye nilijaribu hata mimi kwa upande mmoja nilijiuliza, kuna kitu huwa sifanyi sawa.
Okay. Mhm. Okay.
Hebu nijaribu nifanye vile nimeambiwa.
Aha.
Juu apart from mambo na mpira, huu ni mzazi.
Mhm.
Umeona, lazima nimsikie.
Aha.
Mzazi si lazima nizae.
Aha. Ah, kweli, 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 kweli.
Si ndio?
Mwanangu sahii uko mafutani. Eh. Eh.
Mafuta gani haya?
Sahii uko kwa mchongo sahii mwanangu.
Hamna, hamna, kubahatisha tu.
Ah, kampuni kubwa hii ya mafuta bana.
Hamna bana, hamna, hamna.
Tunaoga nyinyi, tunajipaka nyinyi, tunapika nyinyi.
Hamna, hamna.
Nini ingine tunafanya nyinyi?
Kampuni ya wenyewe bana, mimi yangu.
Ah, lakini sasa uko hapo sasa baba.
Ndio hivyo bana. Challenge mpya, challenge mpya.
Hamlali njaa. Ehe. Mhm.
Naichukua na mikono miwili na niko ready.
Mhm. Mhm.
Time yote, call upon, ready to serve the team.
Aha. Aha.
Na kuendeleza kipaji kama nilivyokuambia.
Aha.
Yep.
We ni mmoja wa wachezaji wageni ambao wamesainiwa Bidco.
Yep.
Unaona kwa hii time najua umetrain nao. Umeona unaona kuna kitu ambao uta offer, kuna change ambao una feel wewe ambao utaileta kwa hiyo team, ama basi umekuja kuwa msindikizaji tu?
Kama ningekuwa sina kitu naweza offer, sidhani kama ningekuwa hapo sasa.
Mhm. Wacha nikwambie kitu moja na football.
Okay.
Kuna wachezaji ambao unapata mchezaji wakati anakuwa anasainiwa kwa team anatia bidii.
Excuse me. True.
Sawa. Na kuna mchezaji ambaye huku nyuma amekuwa kwa timu ambayo mambo hali si hali.
Kabisa.
Unajua tunaungaunga ndio tukule. Na amejipata kwa timu ambayo hapa mwisho wa mwezi haichelewi na haipiti.
Tapata haichelewi on time.
Asi anakuwa kwa bichi.
Ametulia.
Umenielewa? Sasa ndio kwa maana nimekuuliza kuna kitu unaona umeona kuna changamoto ambayo umeona hapo utaleta.
Bana, mimi kama venye najijua na kama venye wewe mwenzangu pia unanijua.
Mhm. Mhm.
Hii ni challenge nyingine, na hii challenge inataka bidii sana.
Aha. Kweli?
Umeona?
Mhm.
Hata before ni sign tulikuwa na meeting na coach wangu, akani explainia vitu anataka kutoka kwangu.
Mhm. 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 Okay, nice.
Yep, na vitu ana expect kuona.
Aha.
Nataka nikuwe player wa tizi na pia game na deliver.
Aha.
Nisikuwe player wa tizi tu.
Okay.
Umeona? Na vitu zenye nimefanya ameona, anajua uwezo wangu na hope tuta work fit yani, na hope yani nita deliver pia juu pia vitu zingine naachia Mungu.
Aha. Aha. Mhm. Hiyo ni ukweli.
Yep, naweza taka Mungu akasema zi.
Aha. Game nimekuja friendly za Bidco kadhaa na niliona game ya Bidco na Posta ni kwangu niliona ilikuwa kama friendly moja nzito sana. Sijui unaweza izungumziaje?
Si friendly nzito.
Aha.
Si friendly nzito. Timu yetu iko fiti, timu yetu iko prepared.
Aha. Aha.
Yoyote tunaweza kutana naye.
Aha.
Na hata mafriendly yenye tumecheza zimekuwa nzuri kwetu.
Aha. Okay.
Hata wewe pia unajua tournament tumecheza.
Tournament.
Kibahati mbaya ile tulitoka juu unajua katika mchezo lazima kuwe na mshindi na mshindwa.
Kweli.
Yeah, but focus yetu ya ligi ni hivyo.
Okay.
Yeah, tuko prepared. Hata wakasema kesho na kupromise tutadeliver.
Aha. Shughuli inapigwa.
Sio kuongea.
Aha.
Shuko mafutani si kuongea, mafuta nini, kila kitu, energy iko. Au
Amna bana, amna. Ni hivyo tu bana, nikushukuru Mungu tu.
unasema mko tayari kabisa.
Sisi tuko tayari time yote.
But pia Bidco, unajua Bidco pia ilileta challenge sana kwa game. Bidco before pande Prima wamekaa NSL kwa muda mrefu, na kipindi walikuja pia walikuja wakaleta challenge. I think season yao ya kwanza walimaliza top 10. Yeah, so inamaanisha hawakuwa vibaya, na naamini pia hawako vibaya. Unajua uongozaji tu ndio unakuanga challenge kwa hii nini.
Kitu yenye iko pale bana, tuko na kocha mzuri, kocha mwenye anasikiza opinion yako na kuelezea yake, mjadiliane, na ni mtu mwenye yani anasaidia yani wachezaji ambao wako hapo wote anawasaidia, si mpira tu, kando na mpira hata unajua kuna vitu zingine mchezaji anakuja uwanjani, anakuja wewe unamtegemea kuja tizi, amekuja tizi, akili yake iko hapo.
Okay. Kimaisha pia. Yeah. Oh, yeah.
Umeona? Huyo ni kocha mwenye ako ready ku listen issue zako ambazo zina ku affect outside football.
Yeah.
Umeona? Hata kama hata kusaidia, kuna kitu atakwambia ambao ukienda ukifanya itakufanya nini?
Yeah.
But ni mtu fiti, kila kitu yuko sawa.
Wow. Mwanangu, hii wanasema career ya football si ya muda mrefu, ni ya muda mfupi na inahitaji uwekezaji, kujiweka sawa na nini na nini.
Yap. Kabisa.
Nimeona kidogo kwa mitandao hivi, pia nimeona umeniletea kitu hapa.
Bana, hii kitu bana, hii ni pilipili bana, Japokuwa mimi situmii, lakini situmii pilipili.
Kwa nini hutumii?
Situmii sababu ya uchezaji wangu kidogo, hairuhusu vitu kama hizi. Umeona?
Pilipili, wachezaji wafaa watumie pilipili?
Sidhani, sijaisikia.
Okay. Okay.
So hii ni biashara yangu kando na mpira, na ni yangu mimi na mwandani wangu, msichana wangu, mke wangu.
Ehe. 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 Ehe.
Yap, hii ni idea yake.
Okay.
Yap, hii ni idea yake. Tumecome up na hii kitu.
Wewe unamsupport tu.
Yap, si ndio?
So usijiite yako. Sema hii ni kazi ya mke wangu, usiseme wewe umeanza na brand yako.
Si yangu, sijasema yangu, nimesema ni kazi.
Hii si brand yako.
Aya, sawa.
Yes, ehe.
Yake ni yangu, yangu ni yake.
Ah, yake yake baba.
Hivyo ndio iko ama? Yake yake.
Yako yenyu.
Sawa.
Sasa yake yake, yako yenyu.
Yake? Ehe. Venye umeiweka. Muhimu nimekuletea.
Sasa ehe, so mpe upato mkubwa sana. Wewe usijiweke hapo.
Sawa. Muhimu nimekuletea pilipili mbele.
Eh, eh.
So yoyote mwenye najua anaweza kutupromote.
Aha. Mm.
Umeona? Hii ndio business yetu sahi.
Okay. Oh, familia nini?
Yep, ya familia.
Aha.
So hii kitu inaenda na 250, kuna hii ya 250 na kuna ingine ya so tano.
Aha.
Yep, hii inaitwa chutney spicy.
Okay, na ni da, hiyo Kijaluo ama?
Kijaluo gani? Hujazoea kizungu, so unaona? Hii inaitwa chutney.
Ehe.
Kwa wale wapenda hizi vitu yani.
Okay.
Juu mimi huwa nafanya kuona tu ikitengezwa.
Oh, okay.
Mimi
Oh, hii inatengenezwa, wife anatengeneza kila kitu nini?
anaitengeza kila kitu. Yep.
Okay, yeah.
So hii inaitwa chutney spicy, kuna na ukwaju.
Mhm. Okay.
Tamarind ndio. Wazungu wanasemanga hivyo.
Okay. Okay. Aha.
So yoyote ambao ana feel anaweza promote katika hii kitu ukinunua, kuna hii brand hapa iko na namba.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Unaweza contact mtu yoyote hapa kati ya hizi namba mbili, anakuletea.
Okay. Na hizi namba utaziona hapo kwa screen, tutakuwekea hapo kwa screen.
Ziko hapa, anakuletea na mnamalizana tu.
Eh, au sio?
Yeah, so ni kitu fiti juu so far kuna watu wameitumia na wamependa.
Mhm.
That's why tumeendeleza.
Okay. Okay.
Ingekuwa maybe hawajaipenda.
Aya, kweli ingeisha nini ungeacha kweli. Mhm. Na Koko, kwa career yako turudi uwanjani.
Yes.
Career yako najua hatuwezi sema na huwezi sema kwamba imekuwa straight hivi. Kuna challenges ambazo umepitia na labda unaweza feel kushare, kumotivate kijana mdogo pale nje.
Kabisa. Okay. Mi manze katika career yangu ya mpira bana, nilianza nikiwa hapa.
Mm. Aha.
Umeona?
Mhm.
Nilianza nikiwa juu.
Mhm.
Na katika life yangu, mimi na dream zangu, hakuna mtu ambaye utaka kuja chini.
Mhm. Mhm. Mhm.
But ni situation inaweza kuregesha chini.
Okay.
Umeona?
Aha.
Situation kama hiyo ukirudi hapa chini, inafaa ukuwe strong, Mungu naye pia umuombe na uzidi kutia bidii.
Aha. Aha. Okay. Aha.
Juu pale juu unarudi tu.
Aha.
Venye ulipanda na ngazi ndo venye na pia ndo venye utafanya nini, utapanda tena.
Utarudi. Okay.
So yoyote ambayo ana come up kwa industry ya football lazima akae akijua kuna siku utakuwa juu, kuna siku utakuwa chini.
Aha. Aha. Sure.
But katika hizi njia zote lazima ujikubali na ufanye bidii in both ways.
Aha. Aha. Ukweli, kweli.
Juu hakuna kitu ambao ulikuambiwa tu leo utapata tu hivi kila siku.
Mhm.
Kuna siku like nikwambie kama vile mama mboga anaendanga sokoni.
Mhm. Mhm.
Kuna siku anajuaga leo nitauza, kesho sitauza.
Aha.
Umeona? Hiyo ndo maisha.
Mm. Kweli, kweli, kweli. So aseme imetokea sana.
Yeah.
Sasa tutoke kidogo hivi. Tutoke kwa kiwanja hivi. Mwanangu. Eh? Eh? Nini unacheka? Eh?
Nakusikia, nakusikia niambie.
Eh? Mwanangu. I say, washikaji, unajua ndugu yake Koko huyo hapa. Umesikia? Hebu ambie jina lako, unaitwaje jina lako kamili?
John Otieno Owira.
Kama hiyo jina Owira. Tukajua kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia fuatilia mambo ya talent, umesikia hiyo jina. Sasa Koko, ndugu yako bana akachukuliwa na Uhuru bana.
Yes. Du.
Ndugu yako kakake huyu wengi tunamjua venye huyu kwa uwanjani tunamjua kama Koko. Lakini kwa tasnia ya uigizaji ndugu yako anaitwa Otonglo.
Otonglo.
Mwanangu, ndio nimekuambia uko mafutani. Mimi nasikia mambo gudi tu.
Hamna kitu bana. Hamna bana, hamna.
Mimi story nasikia kwamba wewe buti, wewe zoezi unatena buti mpya. Na wiki tu basi. Yaani buti ipiti wiki.
Hamna. Hamna. Ni kupenda kazi yako tu bro, kupenda kazi yako. Okay, huyu ndugu yangu ako na career tofauti. Career yake hiyo. Hiyo ni yake, alibahatika. Ya Mungu alimbless, ndio na president akamchukua. So mengi sijui, but mi hiyo ndio vile najua. Mengi sijui. Mi pia niko na career yangu.
Mengi hujui kwa sababu hutaki kusema ama ni kwa sababu kweli kweli hujui?
Yeye ndo anajua zaidi.
Kweli.
Yeye ndo anajua zaidi. Yapo, umeona?
Okay.
Mi yangu venye ananiambia ndo venye naichukua.
Okay. Kumaanisha hauko na yeye kwa sasa hivi ama venye alipatana na rais basi ndio hivyo yeye akawa anaishi Ikulu.
Azi. Ndugu yangu tunaongea naye daily. Kila siku lazima tuongee. Kila siku lazima tuishi pamoja.
Lakini hamuishi pamoja.
Na kama vile nilivyokuambia, kila mtu ako na maisha yake.
Ah, kweli. Ah, okay, kweli.
But kitu ina stand between sisi ni kuwa sisi ni mandugu.
Okay.
Umeona?
Okay.
Lazima tuchekiane, tujue vipi unaendeleaje hiyo side, mimi niko hivi pia.
Okay.
Yape.
Unaweza niruhusu nikuulize swali moja tu personal ambalo linamhusu kwa sababu labda sijapata nafasi kumleta hapa.
Sasa inategemea kama najua.
Ndio kwa maana nimekuomba, unaweza kukuuliza?
Haina noma.
Hivi ni ukweli Unye kile alisema kweli amemtimizia kabisa kabisa nini?
Kama vile nilivyokuambia, yeye na Presida ndo anajua zaidi.
Okay.
Sisi kama
Aha.
familia tunamwombea tu mema.
Aha. Lakini si Uhuru alisema akabaia mama nyumba.
Hizo vitu zote kama mimi sikai naye.
Ehe. Ehe. Okay.
Umeona, mimi niko mbali. Venye wewe ulisikia ndo venye mimi nilisikia.
Okay, okay. Hiyo time ulikuwa uko Sweden eh?
Yeah, nilikuwa niko Sweden hiyo time, kwa siko Kenya.
Asema pia ulikuwa mafutani so kidogo ungekea ile, ungejali ile. Ungeambia nini wewe mwenyewe uko sema tu labda basi hukujali.
Ah, ndugu yangu yule lazima nimcheck bana, lazima nimcheck kila siku.
Na hiyo ni ukweli.
Apart from hiyo, huwezi jua.
Pia kuna time nishaimuona kwa kiwanja amekuja kukuwatch, amekuja.
Anakuja kuniona, si unaona ananisupport na mimi pia namsupport.
Yeah, sure. Koko, tukimalizia tu. Unaweza ambia nini kijana mdogo mwenye ako pale nje ambaye anaona hii talent ndio ambayo anaweza ishi nayo, na pia unijibu kama wewe unaweza ruhusu mtoto wako acheze mpira.
Okay. Kwa yule upcoming ambayo anaamini kuwa football
Ongea na ule kijana pale.
Okay, kwa yule upcoming ambaye anaamini kuwa football inaweza msaidia, ni kweli football inasaidia, lakini ina depend na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe uko na target gani, ambition zako ni gani, unataka nini kwa maisha. Ukiweka bidii kwa hii kitu, ni kama vile nikwambie kuna vitu ukipenda lazima ujitume ndio vipate. Sasa ndio football.
Kweli.
Penda football, jitolee kwa kila kitu, respect nini, kila kitu inakuwa sawa tu.
Okay. Sure.
Alafu ya mwisho, unaweza ruhusu mtoto wako acheze mpira?
Mtoto wangu bana, kitu anaenda nayo ndio mimi naenda nayo. Mtoto wangu akiniambia leo anataka kuwa pilot, mimi kama babake najikaza.
Okay. Okay.
Nimemuona kama mimi nacheza mpira na mtoto wangu anataka kucheza mpira, amependa. Tuseme kama sasa naenda naye uwanjani anaona.
Okay. Okay.
Na anasema daddy, mimi najisikia nicheze mpira.
Okay.
Namsupport juu ni kitu yenye nataka.
Okay.
Siwezi mwambia mtoto wangu enda ufanye hivi wakati yeye mwenyewe anataka hivi. Ni vizuri kusikiza kitu yenye mtoto anataka.
Okay.
Juu baadaye unaweza mfanyia hii hataki.
Okay, sure.
So anaweka less energy, umeona?
Okay. Koko, tu expect nini ligi inaenda kuanza? Ikianza tu expect nini kutoka kwako?
Expect mambo mazuri. Na mu expect a new Koko.
Okay. Kweli hapo naye ni new Koko kweli eh. Hapo si ako mahali ako kambi ingine bana.
Huyo anipiga na za mafuta huyo. Utasikia kesho.
I say big up sana mazee kwa kuochisho. Naitwa Mike Mzee, fanya kusubscribe, fanya kulike, fanya kucomment au vipi? Nimekuwa na mtu wangu wa nguvu hapa, Koko Master. Au vipi?
Asante bana, asante bana kwa kila kitu, nashukuru.
Na dancing eh?
Bana, nashukuru sana mzee. Imekuwa long sana, umenitafuta sana, tumetafutana mimi na wewe kwa hii story but at last imefika.
Au sio?
Bana, asante sana, nashukuru bana kila kitu.
Wazi. I say Koko ameniletea hii.
Mapema, mapema, mapema.
Mapema ndio nini?
Mapema ndio best.
Au sio? Big up to like on the next video, I say.